Hakika Mungu wetu ni mwaminifu, ndio maana tunasema asante kwa namna ambavyo ameendelea kukutunza na kukupigania katika maisha yako ya kila siku. Wapendwa, tunapozungumza habari ya jaribu, mimi sijui ni majaribu gani yako katika familia, wengine katika ndoa, wengine kwa watoto, wengine kwenye afya ya kwako mwenyewe, wezekana jaribu kwenye eneo la kazi, jaribu kwenye familia kwa ujumla, watoto wako wamekuwa ni jaribu, ndoa yako imepitiwa na majaribu, wewe mwenyewe unajaribiwa na adui. Na nataka niseme kwamba kuna roho inayosimama kwa ajili ya kuwafanya watu waingie kwenye majaribu au kujaribiwa na shetani. Na wakati mwingine Mungu anajaribu moyo wako, anaujaribu moyo wa mtakatifu, moyo wa mwenye haki, kujua kwamba je, nikimtingisha kidogo katika hili ataniacha, kama wakati wa Ayubu. Nikimtingisha, si kila jaribu linalokuja kwako ni la shetani. Mengine ni kwa sababu Mungu anataka achukue utukufu kwako, kwamba anamwonyesha shetani. Kuna wakati unajua watu wanafikiri kwa Ayubu tu, hata sasa kuna watu wenye haki duniani hawayumbishi na misimamo ya dunia, ni wataua kabisa na wanamheshimu Mungu. Wapo, si kana kwamba wapo kama watu wa Ayubu, kwa wakati wa Ayubu wapo. Majaribu anakuja anasema hapana, nitashinda katika hili, sitamwacha Mungu. Mara ngapi inawezekana wamemwacha Mungu baada ya kuumwa, au wengine majaribu yamekuja baada ya kutokujibiwa na Mungu, ameacha na maombi, hawezi kuomba tena, anafanya ugomvi na Mungu. Na hata kuna wakati alikuwa anatoa sadaka, anaanza kuzidai sadaka, anasema mimi unajua nimeshaacha hata kutoa na sadaka ya fungu la 10, masadaka za shukrani, sadaka si za nini, mimi nimeacha kabisa. Mungu mwenyewe hata anijibu, amenyamaza kimya. Kumbe Mungu anamjaribu ili amwongezee mara mbili. Wapendwa wana wa Mungu, nataka nikwambie kwamba mwana wa Mungu, ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, wenye subira, wenye uvumilivu, wenye kustahimili. Mungu hata kuacha kwenye hilo jaribu. Ukisoma katika Luka ile sura ya 22, Yesu mwenyewe anasema, Luka ile sura ya 22, neno la sio kwamba alipofika ya Luka 22 mstari wa 40 mpaka ule 46, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Huyu ni Yesu Kristo jamani, akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Sikia, katika dhiki akazidi kuomba. Alipokuwa akazidi kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni, kwa huzuni, kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Mbona umelala usingizi? Mbona mmelala usingizi? Wanafunzi wa Yesu anawaambia, ondoke, amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni. Yesu anawaambia wanafunzi wake. Bado anawaambia kwamba mbona mmelala? Walikuwa na huzuni moyoni kwa sababu saa ya Yesu ilikuwa imefika. Biblia inasema kwamba Yesu aliondoka kiasi cha kurusha jiwe akajitenga nao, na lengo kubwa alikuwa akimwomba Mungu, maana aliona mauti inakaribia. Anawaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Na Yesu mwenyewe akaanza kuomba kwa kila mmoja atakiwa ombe, kila mmoja alikuwa anatakiwa ombe kwa upande wake. Jamaa wakalala, lakini Yesu anawaamsha kwamba msije mkaingia majaribuni. Na tunaona kwamba katika Yesu kusema, anamwambia Mungu, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini mapenzi yangu si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Kwamba alikuwa anaangalia mapenzi ya Mungu yatimizwe, si ya kwake, japo alikuwa anamwambia kwa lugha fulani. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie kwamba jaribu linaondolewa kwa maombi.
Sorry. Jaribu lako leo linaondoka kwa maombi ya kufunga na kuomba. Nimesema toka awali, watu wamefanya ugomvi na Yesu eti kwa sababu hajakujibu, eti kwa sababu umetoa sadaka sana. Inawezekana naongea na mtu wa namna hiyo, inawezekana makoko sawa, endelea kupiga maombi mwanangu, ili ngoma ikae vizuri, uweze kufika huko unakotakiwa, majaribu yaondoke, ukale mema ya nchi, mwana wa Mungu. Nataka nikwambie ukale mema ya nchi, acha kulialia. Biblia inasema kwamba kama wewe si muombaji utegemee kupata majaribu. Biblia inasema ilikuwa ni usiku, amkeni. Anaposema amkeni, ilikuwa ni usiku wa manane. Wakati wa usiku wa manane, wapendwa, kuna majaribu. Wachawi ndio wanaanza kufanya kazi. Kuna mwingine akila ubwabwa, tumelala mpaka asubuhi, anasema asante, nimeamka. Hiyo asante ya kubahatisha. Lakini Biblia inasema kwamba amka usiku wa manane, amka usiku wa manane, wakati watendaji wa kazi wa shetani. Achilia ulinzi wa maombi kwa watoto, achilia ulinzi wa maombi kwenye kampuni yako, achilia ulinzi wakati wa usiku kwa ajili ya kuombea kazi yako, ombea afya yako wakati wao wanajiandaa kwenye vikao vyao. Rabo saka, amka uendelee kuomba, jifunze kuwa mtu wa maombi wa usiku. Yesu anawaambia amkeni, maana kuwa wamelala ni usiku. Lakini kwa malaika kutoka mbinguni akamjia Yesu akamtia nguvu. Kuna wakati jaribu linapokuwa kubwa, mwite Yesu ashuke akutie nguvu. Mwite malaika kutoka mbinguni akutie nguvu, na wala usije ukaangushwa na hilo jaribu. Mungu awe amejibu hajajibu, endelea kumwambia wewe ni Mungu wangu. Awe amekujibu hajakujibu, endelea kumwambia Mungu wangu utanibariki. Na bahati nzuri maombi ya watakatifu naomba ya kwako hayapotei. Ombi lolote halipotei. Mungu anawasikiliza wote. Anawasikiliza mabishop, anawasikiliza wachungaji, anawasikiliza wainjilisti. Yaani hakuna level ya maombi kiroho. Anavyomjibu mchungaji ndivyo anavyokujibu na wewe. Anavyomjibu bishop, askofu ndivyo anavyokujibu na wewe. Kwa hiyo Mungu hana reti ya maombi. Ini mradi kwamba kama unaenda vizuri mbele za Bwana hata kujibu. Jifunze kutengeneza akiba ya maombi itakayokusaidia siku za mbele, wakati wa jaribu, wakati wa uwezi. Yamkini hatuombi kuomba kutokuweza, lakini kuna wakati utatindikiwa, huwezi kuomba, maana moyo wako umejaa uchungu, jaribu limekuwa ni kubwa. Yale maombi ya akiba yataenda kunyamazisha jaribu. Yale maombi ya akiba yataenda kunyamazisha hilo jaribu. Majaribu yanachoma kama moto. Iko damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wanataka kuona huo unalia kila wakati, wanataka kuona huo wanapita kwenye magumu, wanakutumia majaribu. Yoyote anayekutumia majaribu leo, naituma damu ya Yesu Kristo ikampige. Anasambaratisha watoto, anasambaratisha ndoa, anatuma magonjwa, ili mradi kwamba usiwe na furaha nyumbani kwako, usiwe na furaha kwenye kazi yako, usiwe na amani kwenye elimu yako uliyopata na hiyo eneo lako uliyopata. Nataka niseme hilo jaribu litoke kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili yako kila jaribu, jaribu la uchawi, jaribu la uganga, jaribu la mizimu, jaribu la wivu, jaribu kwa watoto, magonjwa yaliyohamia kwenye nyumba, mnateswa na magonjwa, kila mnachofanya kinakufa kwenye uchumi na kampuni na taasisi, kila eneo napeleka damu thamani ikavunja hilo jaribu kwenye maisha yako. Jaribu lolote, ewe jaribu lolote, ninapeleka damu Yesu ikapiga majaribu ya mauti yaliyoandaliwa kwenye nyumba yako, magonjwa yaliyotumwa kwenye nyumba yako, mauti iliyoachiliwa kwenye kazi yako, kwenye mwili wako. Rikarabosaka, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite. Toka jaribu, toka jaribu, toka roho ya jaribu, toka. Achia nyumba yake, achia kazi yake, achia afya yake, achia mume akaolewe, ni binti, ni kijana akapate mke. Toka jaribu, toka magonjwa, majaribu ya usiku yanayokutesa, na ituma damu Yesu ikayapige hayo majaribu. Rikarabosaka, rikarabosaka. Ninaona malaika wa Bwana anaanza kuwapiga, anaanza kuwapiga, anaanza kuyapiga hayo majaribu, yanapigwa, yanapigwa, yanapigwa. Rikarabosaka, moto, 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 moto.
Inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto. Kila jaribu la magonjwa, wametuma mauti kwako, wametuma magonjwa kwako, yaachie, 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 pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba wiki nzima hii, endelea kuvunja jaribu, hata siku 3, vunja majaribu yaliyoko mbele yako. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, iwe nuru kwako. Amen.